Tunaanzia 20, inasema hivi mwalimu.
Twende baba.
E Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo ya maana.
Ewe Timotheo, safi, yasiyo na nini? Hebu mpatie kidogo huyo kaka. Kaka hicho kitabu ni cha nani?
Ndio.
Cha Wakristo, cha Waislamu?
Hiki ni cha Wakristo kwa sababu kinazungumza mambo ya Yesu.
Ni cha Wakristo, cha Waislamu? Usiongeze mambo mengine.
Hiki ni cha Wakristo.
Basi. Kwa hiyo kama ni cha Wakristo kinasema maneno yasiyokuwa na dini hayana nini? Hebu pima pima kwanza hapo, maanake ushaingia kwenye biashara. Haya, twende sasa. Maneno yasiyokuwa na dini, Biblia inasema ni maneno hayana nini?
Hayana maana.
Kwa hiyo yoyote ambaye hana dini, maneno yake hayana nini?
Hayana maana maana.
Yesu kona dini hana?
Sasa hapo nataka nikuulize hapo hapo.
Uliza.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Nataka unitajie, maana kwenye historia mimi niliwahi kufundishwa kabla ya Yesu kuja alikuwepo madini matano. Nataka unitajie kama mawili kama unayajua.
Ngoja kwanza kabla hujaenda, ngoja kwanza kabla hujauliza hayo kwanza.
Lakini kama
Kwanza tunamaliza na huyu Yesu kwanza.
nakuja hapo hapo ndo nakuja. Ndo nakuja hapo hapo.
Kwa hiyo tumwache Yesu kwanza.
Nataka kwanza,
Ngoja ngoja kwanza. Kwa hiyo tumwache Yesu.
kwa sababu Yesu ukiniambia ana dini,
Wewe unafuata, angalia, angalia.
Yesu misheni yake
Hebu nisikize, nisikize, nisikize.
haikuwa na madini.
Unafuata kitabu na Yesu au unafuata akili yako?
Mimi namfuata Yesu
Na nini kingine?
na kitabu
Aha. Kwa hiyo kitabu kikisema utafanyaje?
nitakubali.
Utakubali sawa? Mpe arudie.
E Timotheo, Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Ehe. Ndio. Ndio. Na nini? Hebu mpatie. Tunasoma hiyo aya kwanza tuielewe, ndio twende kwengine. Biblia inatangaza inasema maneno ambayo hayana dini hayana nini?
Hebu arudie, arudie.
Rudia hata mara 10, rudie tu, rudie tu hata mara 10. Wewe vipi wewe? Rudia tu.
E Timotheo,
Ataelewa, ataelewa tu. Soma baba.
ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Safi. Ya maneno yasiyo ya dini, endelea.
yasiyo na maana.
Mpe. Maneno yasiyokuwa na dini hayana nini?
Hata Biblia imezungumza kwamba uepuke na maneno yasiyokuwa na dini, maana yake yani hayakuwa na maana,
Kwa hiyo maneno ambayo hayana dini, kwa hiyo yale maneno hayana nini?
hayana maana,
Maneno, narudia tena, maneno ambayo hayana dini, maana yake hayo maneno hayana nini?
hayana maana.
Yesu alizungumza maneno ya dini ama sio ya dini?
Kuna madini mengine,
Sio hizo, mwangalie, mwangalie, mwangalie juu. Nauliza hivi, swali rahisi kama kunywa maji baridi wakati wa jua kali. Yesu maneno yake yalikuwa ya dini ama hasi ya dini?
yani Yesu maneno yake aliyoyaongea, aliongea maneno kutoka kwa Mungu.
Sijakataa mimi, kwani kuna mtu anaongea maneno ya ibilisi? Wewe wapi wewe?
Wapo,
Nauliza hivi, maneno Yesu aliyozungumza ni ya dini ama sio ya dini?
kwa sababu Yesu maneno yake, ngoja nikufafanulie,
Oh, inna lillahi. Waislamu, inna lillahi.
ngoja nifafanue hapa.
Sijui mwamuelewa huyu ama ni mimi peke yangu simuelewi? Kaka, unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa John.
Johnny. Mbona umekuwa kama Johnny kweli wewe? Nauliza tena swali rahisi. Yesu maneno yake yalikuwa na dini ama hayana dini?
Hapa kwenye Biblia imezungumzwa maneno yasiyokuwa na dini, maana yake hayana maana. Na tunajua maneno ya Yesu alikuwa na maana, ndio maana alikuwa anazungumza maneno ya dini.
Kwa hiyo maneno ya Yesu yalikuwa na nini?
Alikuwa ya dini,
Yalikuwa hayana nini?
yalikuwa ana maana ya dini, maana yake
Yalikuwa na maana. Na kama mtu maneno yake yana maana, lazima yawe na nini?
yawe na dini,
Kwa hiyo Yesu maneno yake kwa sababu yana maana, maana yake yana nini?
yana dini,
Kwa hiyo Yesu mwenyewe ana nini?
ana dini.
Takbir! Sasa nataka unipe dini ya Yesu sasa. Ushaingia taratibu.
Umeingia kwenye boksi bado nikufunike.
Sasa
Nauliza hivi, Yesu alikuwa na dini hana? Sasa
hapo kiniambia nikwambie dini ya Yesu, na wewe nitakuuliza misheni ya Yesu kuja hapa duniani ilikuwa ni misheni gani? Kwa sababu hata madini yalikuwepo na akaona madini alikuwa hana msaada yoyote, ndio maana akaja kutukomboa sisi Wakristo tuwe muhimu, sio uongo.
Yesu, angalia, angalia. Hiyo ya ukombozi ni urongo. Unasema hivi, hii maneno yako unaekelea. Yesu kuumbwa aliletwa kimaajabu maajabu, ili watu wakiona hayo, wana wa Israeli walikuwa na tabia ya kwamba wa mtu ambaye amezaliwa nje ya ndoa ama amezaliwa hana baba, huyo mtu yuko katika zinaa, yule mzazi wake atauawa, huyo mtoto mwenyewe atauawa. Sasa Mungu alimleta kimaajabu na akafanya maajabu maajabu kupitia huyu Yesu. Sisi hatuna tatizo na hilo, imetangaza katika Qur'ani. Na kuuliza wewe, Yesu ana dini hana?
Hapa Yesu haikutajwa aliingia kusali dini gani, tunaonyeshwa aliingia sinagogi. Na
Mimi sijauliza aliingia wapi. Huko unakwenda wewe, huko unakwenda wewe.
aliingia sinagogi akachukua vitabu akasoma, akaenda mlimani akafundisha.
Subiri kwanza. Mimi sijauliza alisoma nini ama aliingia wapi.
Hakuna.
Nauliza hivi, kuingia tutakuja, alisoma nini tutajua. Nauliza Yesu alikuwa na dini hana?
Mimi ni yani Biblia nimesoma sana, sijaona mstari wowote unaoshuhudia kuwa Yesu alikuwa anasali dini ipi.
Filimato iko Timotheo wa kwanza 4:1.
Oh, hebu mpe huyo nikuonyeshe kidogo. Mwalimu, hebu nifungulie Qur'ani kiziban arabihe kitabu gartet 42:13.
Nipo mwalimu.
Wa alaikum salam.
42 aya yake ni ya 13.
Wasema takbir.
Allahu akbar.
Mtabakia hapo hapo je, njoo. Nyinyi mtabakia hapo hapo na wengine wanasilimu. Hebu nenda pale. Hebu naomba kiti shehe. Naomba kiti. Nenda pale nimuonyeshe.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyemuhusia Nuhu
Safi. Sheria ilipewa Nuhu ama mambo nyinyi mnamuita Noa. Endelea.
na tuliyokufunulia wewe.
Na tuliokufunulia wewe Muhammad, mpe. Muhammad alipewa imani ya dini gani?
Sijui, maana Muhammad mimi mwenyewe simjui
Unaona? Yaani Mkristo lazima apige maandiko ndio awe Mkristo, ndio huyu. Mkristo wa kweli lazima apinge maneno ya kitabu chake ndiye awe Mkristo. Sasa namuuliza huyu, tumempata Yesu ameshindwa kujibu pale. Hii ni Qur'ani, upende usipende, ishaandikwa imekauka. Na kuuliza Muhammad, hawa Waislamu hawa si wanamfuata Muhammad?
kabisa.
Wako dini gani hawa?
Waislamu
Kwa hiyo yeye atakuwa nani?
nani
Huyo Muhammad? Mwangalie, mwangalie anafikiria.
atakuwa Muislamu na yeye?
Usifikirie jibu haraka wewe fikiri. Waislamu takbir. Yaani akita Kiswahili unishindi. Kiswahili kiko kwetu pwani. Kwa hiyo ukitaka kuhepa bila jua wahepa na wapi? Sasa Muhammad alikuwa Muislamu, ndio maana sisi tu Waislamu. Mungu anasema Nuhu alimpatia dini hiyo ya Muhammad, maana yake Nuhu atakuwa dini gani kama Muhammad ni Muislamu? Kwa mujibu wa Qur'ani.
Hebu mimi nataka majibu yani yatoke ndani ya Qur'ani ndio tuelewe maana yake.
Aya, soma, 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 soma. Wewe vipi wewe?
Aya gani?
Soma 42:13 baba.
Tunaendelea nayo. Aliyekuhusia wewe.
Hebu subiri kwanza. Mtume anasema mambo matatu hayacheleweshwi. Mambo matatu hayafanyi nini?
Aya
Hayacheleweshwi. Asije akafa pale yule, tutashikwa sisi mashati. Si ni kweli Waislamu eh? Hebu mpe huyu maiki. Mpe maiki kijana huyo. Kijana, habari gani?
Nzuri.
Unaitwaje wewe?
Kevin Okanga.
Kevin. Safi. Kevin, ulikuwa dini gani kwanza kabla hujaamua kuwa Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Alikuwa unashiriki kanisa gani?
ACK.
Ha?
ACK.
ACK. We! Mna majina kama vile number plate za magari. No, hawa ni hatari hawa. Sasa ndugu yangu, umechagua dini sahihi, dini ya Yesu, dini ya Muhammadi, dini ya Mungu mwenyewe. Wacha hii ya propaganda ya hawa. Hii ni propaganda tu, lazima wekelewe wapate kuishi vizuri, wanenepe, wangoje kaburini wakaadhibiwe. Sasa kusilimu ni maneno mangapi?
Mawili.
Mawili tu. Weka kidole cha shahada, muonyeshe shekhe. Huu mkono mwingine bali hivyo. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ngoja kwanza. Waislamu, Allah anasema idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi Afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Milango ya pepo, milango ya pepo imefunguliwa shehe, milango ya toba imefunguliwa. Omba dua, usinyamaze nyamaze. Mtu kama ana simu, kila kitu kiko wazi shehe, ashasema Allah mwenyewe. Aya, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa shahadu anna Muhammad Rasul Rai.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako ya ukweli ya Uislamu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako ya ukweli ya Uislamu.
Waislamu takbir! Waislamu hii ya unyonge bana. Waislamu takbir! Lazima witri shekhe. Soma. Waislamu takbir! Ndio maana yake. 62:2 sasa, mpe maiki huyo. 62:2, fanya haraka kijana.
62 aya yake ni ya pili, inasema hivi: Bismillahirrahmanirrahim.
62:2 Isaya. Naam.
Kitabu ni Isaia ama msahafu?
Fungua Qur'ani, la haula la quwwata illa billah.
Aya 62:2, kitabu ni Isaia, kitabu kisichokuwa na bismillahi ndani yake.
Twende kinasoma moja kwa moja hicho.
Inasema hivi: na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya
Ndiyo baba. Safi. Utukufu wako. Nawe jina jipya mpe. Unasikia Biblia hiyo?
Ndio.
Biblia inasema mtu akijua ukweli akiufuata ataitwa jina gani? Jipya, si ni kweli?
Ndio.
Jina lako lile la nyumbani, wacha hili la kizunguzungu hiki. Lile la nyumbani wakuitaje?
Nambihwa.
Ambehwa. Hilo lina Nambihwa.
Nambihwa. Nambihwa. Ndio.
Hilo linabaki. Lakini hili la kizunguzungu hili la kubatizwa batizwa kwa maana kuna Waislamu siku moja kwetu Tana River alikwenda pasta akaanza kuwabatiza watu. Ule mto shehe una mamba shehe, si wa kawaida. Una mamba anapata hapa anakuja kwa msomaji. Hebu niambie huyo. Anakumeza bila kusema kwi. Anakubatiza kwa jina la Baba kwi, alafu ana mbio kama risasi yule mnyama. Kwa jina la Baba kutulu kula akamtoa. Kumbe mamba yuko pale ile ana njaa kinoma baba. Anaangalia nyama ile imezamishwa, imetolewa. Anazamisha mara ya pili akaweka oni kule. Yuaja akamtoa. Ile mara kubatiza mara ya tatu pale akapokonya mkononi. Mtu huyo alifia jela huyo. Pasta alifia jela. Wafanya mchezo wewe. Ati kumbatiza mtu kwa maji. Kwetu kuna mamba, usiwapeleke watu kule. Utajitia mashakani. Waislamu, kaka ungependa jina gani?
Lolote la Kiislamu.
Lolote.
Ndio.
Sasa tuko mwezi mtukufu. Sasa tuko mwezi Waonaje tukuite Ramadhani wewe?
mtukufu.
Waonaje tukuite Ramadhani?
Sio mbaya.
Mwezi mtukufu. Yaani umesilimu katika mwezi mtukufu. Majina ya Uislamu ya maana. Sio kumuita mtu Charles mkia wa panya, inna lillahi. Majina ya Waislamu yana maana. Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahu akbar. Waislamu takbir. Anayempokea huyu kijana kwa mikono miwili, mkono juu. Allahu akbar. Allah anashuhudia vidume wapo hapa. Allah anajua vidume wapo. Wallahi, huyu ndugu yetu huyu ameokoka na jahannam. Si ni kweli Waislamu? Lakini wale yule na yule, la haula wala quwwata, wale njiko shekhe. Allah anasema wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha Futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala. Wataulizwa hawa siku ya Kiyama, nyinyi hawakujeni waonyaji pale Isili wakawaambia Mungu mmoja, mtume ni wa haki, ni Muhammad, kitabu chenu Qur'ani? Walikuja wakatambia, waliwaambia, walitwambia kweli kabisa. Sasa nyinyi hapa ndio kwenu, hapa mmekataa, si ni kweli? Tumekataa. Hapa ndio shekhe, wataungua wale kuliko kitu kingine. Mwenyezi Mungu awanusuru, semeni amin. Allah apatie hidayah Waislamu, semeni amin. Na wakikataa finari jahannam, au Allah waunguze, semeni amin. Kwani mtu akikataa ni nini? Si ni kuchoma? Waislamu takbir! Waislamu takbir! Waislamu inshallah. Kabla sijarudi kuna kwanza mimi.